Ambavyo wameumizwa na uchumi mbaya wa Bwana Ruto. Wengine juzi Profesa Choti alikuwa mkarimu sana, hata akatupeleka akatupikia chakula kule. Kuna Seventh Day Adventist kali kabisa ambayo inaongozwa na ndugu wa Kisii Marekani, tuwapigie makofi. Vile vile tuliona wengine ndugu wa PCA Baltimore, wote wakatumana salamu zao. Kwa hivyo mahala wa Kisii walivyo na Wakenya wenzao wameamua kwamba huu ni wakati wa mabadiliko, kama vile chama cha dada yangu Martha ni Unite and Liberate, sisi pia tunasema komboa Kenya. Na wangapi hapa wako tayari kukomboa nchi yao? Tutataka tuone. Aya, harambee! Harambee! Aya, hapa ni Kenyenya, hapa ni Kenyenya, hapa ni Kenyenya. Aya, nimewahi kuja hapa before but sijaona watu wengi namna hii. Hata mimi nimetembea huko na ukasalimia wale tulisalimiana, mnisalimie tena. Tumetembea hapa na tukasikia hewa safi, na huku kwenu kwa sababu kunanyesha kila wakati. Huyu mheshimiwa anaitwa nani? Huyu anaitwa nani? Ndiye mjumbe wenu hapa? Ndiye mjumbe wenu? Huyu jamaa amezunguka Kenya akikataa uongozi mbaya wa William Ruto, na mimi huyu jamaa hata kama sio wa Wiper, ikiwa atasimama na Jubilee, Jubilee inasema wapi? Inasema mbele pamoja. Jubilee, Jubilee. Huyu jamaa huyu na Kibagendi, kuna vijana tumeona hodari wako na damu ya Kisii, hawezi kuogopa kichote chochote. Watu ambao hawataki ufisadi, tutakamata wafisadi tuwapatie dada yangu Martha Karua, si amewambia ndiye ndawa ya fisadi, alafu tunamwambia Martha, shikana na hawa. Kwa sasa tuna furaha siku tatu hizi tukiwa kwa Bagusi, Kenya imetetemeka. Kenya imeona Kenya kweli Ruto ni one term. Kwa hiyo nikisema harambee, nipe one term. Harambee! Hebu weka hiyo kidole na sio ile ya KANU ili Ruto aone mahali alipo. Hebu weka one term. Weka one term. Weka one term. Ya mwisho ama nimalize. Tumekuja tuwaombe mtupatie ndugu Fred Matiang'i. Fred Matiang'i aogopi, tushikamane. Juzi akafanyiwa sherehe, akawa the leader and the official spokesperson ya wabaguzi wote. Pale Ogembo namwambia tafuta wake na Simba Arati, weka kwa mfuko, weka kila mtu kwa mfuko, si namna hiyo, ili jamii iongee na sauti moja. Na wale ambao mnawajua walichukua kura zenu wakaenda Nairobi, wanapatiwa shilingi milioni 1, milioni 10 na Ruto na kuuza jamii. Hawa wakati wao sasa, hata chuma chao naona kimotoni, chuma chao kimotoni. Kwa hivyo nyinyi mtaona vile mtashirikiana na hawa, na sisi tuko pamoja, tutashikamana. Na sasa mnajua vile Eugene amesema, hata vijana wetu hao wengine ambao wanaongozwa na kina Sifuna, na nafurahi Sifuna amesema yeye hataharibu kupeleka Ruto nyumbani. Ikiwa ungwana atafanya ni kushikamana na sisi zote, tunawakaribisha vijana wetu. Kwa hivyo nafurahi nikirudi huko Ukambani, nitaenda niwaongeze wasichana wengine wawili. Nimeona mmezaana zaidi. Mmekuwa korera wa kweli. Nyinyi mmeonyesha ni korera, na mkumbuke tumetoka mbali na nyinyi, na mimi siwezi kuachilia korera zangu waumizwe na serikali ya Zakayo ambaye anatoa ushuru, nafasi za kazi hakuna. Tutashikamana dunia nzima, huyu jamaa wewe one term. Watu wa Malawi wameweka president wao juzi one term. Hata huko upande wa Nigeria na kwingine Ghana inakuwa ni one term. Kwa hivyo vijana wanasema wanataka nchi yao ikiongozwa kikatiba, vile dada Martha amesema. Agenda, most important agenda. Ruto anasema ati sisi hatuna akili. Nani kusema kweli? Ukiangalia kina Matiang'i na Martha na Kalonzo na Eugene, nani hana akili? Ai, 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 ai. Ruto usipochunga utatukana na vijana wa Kisii, vile niliona wakitukana pale Gusii Stadium.
Na tunasema tutarudisha nchi yetu kwa muundo wa katiba. Katiba.